Ni zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint TV? Hayopo popoa kabisa. Karibu katika ule mwendelezo wa habari za kimichezo ambao unaletwa kwako kila siku nami Tafed Rashid, kipenda niite Beki Mtakatifu. Bana, siku hii ya leo kabla ya kuendelea kwenye kukupa habari zaidi za kimichezo, nikwambie nPoint TV kushirikiana na Aladi Unlimited wamekuandalia wewe ambaye una kipaji cha kuimba ambao wamekuandalia mashindano yanaitwa Rising Star Fest Online Music Competition ambayo yanakulenga wewe ambaye una kipaji cha kuimba lakini hujui wapi pa kupeleka hicho kipaji chako. Lakini nikwambie siku hii ya leo Jumatano, ile stage ya kwanza ya kuwatafuta washindi ndio leo majira ya saa 5:59 za usiku. Dirisha la kwanza linafungwa. Kama bado hujafanya hivyo, nikumbushe tu rekodi video yako usiozidi sekunde 30, kisha weka katika ukurasa wako wa Instagram, kisha tag nPoint TV. Lakini yote kwa yote nikwambie tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kunako klabu ya Real Madrid imepanga kumsajili beki wa klabu ya Chelsea Reece James. Licha ya Chelsea kutokuwa na nia ya kumwachia, Real Madrid imeandaa ada ya euro milioni 40 kwa ajili ya kumsajili beki huyo ambaye bado ana mkataba na Chelsea hadi Juni 2023. Je, hiyo euro milioni 40 itaweza kumuondoa Reece James pale kunako klabu ya Chelsea kama alivyoondoka Rudiger kunako klabu ya Chelsea na kwenda pale kunako klabu ya Real Madrid? Na tukiachana na hiyo bado, unaambiwa kocha mkuu wa Chelsea Mauricio Pochettino ameingiwa na hofu baada ya wachezaji wake muhimu kupata majeraha na atawakosa katika mechi ya mwisho mwa juma hili dhidi ya Bournemouth. Taarifa imeripotiwa kwamba staa mpya alisajiliwa Romeo Lavia aliumia kifundo cha mguu wakati wa mazoezi wiki iliyopita, huku Carney Chukwuemeka naye akipata majeraha. Lavia hakujumuishwa kwenye kikosi tangu aliposajiliwa kwa pauni 58 milioni kutoka Southampton, ilidaiwa kwamba bado hakuwa fiti 100%. Anahitaji muda, na nukuu maneno ambayo aliweza kuongea kocha Pochettino, anasema anahitaji muda wa juma moja zaidi kuwa fiti, halafu atakuwa tayari kwa ajili ya mechi ya ushindani. Anajaribu kujiweka fiti aungane na wachezaji wenzake, tunatakiwa kusubiri. Wakati huo huo, Pochettino amepata pigo jingine baada ya nyota wake mwingine Chukwuemeka kuumia na huenda akawa nje ya dimba kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa, Chukwuemeka atakuwa nje kwa muda wa majuma 6 baada ya kuumia katika mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya West Ham. Kiungo huyo alitarajiwa kurejea mwishoni mwa juma lijalo, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti. Pochettino anaendelea kuwakosa Benoit Badiashile, Christopher Nkunku, Wesley Fofana ambao waliumia kabla ya msimu kuanza. Lakini Chelsea ilipata uweni baada ya nahodha wa timu hiyo Reece James kusisitiza kwamba anaendelea vizuri kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Klabu yangu hii changamoto sana. Bala tukiachana na habari hiyo, twende kunako klabu ya Al Ittihad. Baada ya kuona kuna ugumu wa kumpata Mo Salah kutoka Liverpool, sasa wanamtazama mshambuliaji wa Tottenham Richarlison kwa mbadala wa Salah baada ya dau la pound milioni 150 kwa mshambuliaji wa Liverpool kukataliwa. Richarlison aliripotiwa kuwindwa na klabu kadhaa za Saudi Pro League, huku Al Ittihad wakimtafuta mshambuliaji huyo katika siku ya mwisho kwa dirisha la usajili huko Mashariki ya Kati. Mabosi wakuu wa Saudi Arabia walikuwa jijini London kwa mazungumzo na Liverpool na walikuwa tayari kulipa ada ya rekodi ya dunia kwa Salah, lakini Liverpool wakawakazia. Gazeti la Telegraph limeripoti kuwa mshambuliaji wa Tottenham Richarlison anawindwa na klabu ya Al Ittihad ilipobainika kuwa hawatampata Salah kwa upande wa Saudi itafuta njia mbadala, ripoti hiyo inasema. Baada ya tukiachana na habari hiyo, naambiwa beki wa kati Lisandro Martinez anachezea klabu ya Manchester United ameashiria kwamba amerejea katika hali nzuri kabla ya mchezo dhidi ya Brighton and Hove Albion siku ya Jumamosi, ambao Erik ten Hag na mashabiki wa United walikuwa na wasiwasi juu ya Martinez baada ya kuumia dhidi ya Arsenal kabla ya mapumziko ya michuano ya kimataifa. Baada ya mchezo huo, meneja wa Leeds alisema kwa beki huyo alikuwa na matatizo ya mguu. Kwa faraja ya United, Martinez alikuwa fiti vya kutosha kujiunga na timu ya Argentina kwa mechi zao za kimataifa, lakini alipumzishwa kama tahadhari dhidi ya Ecuador. Akifafanua uamuzi huo kwa vyombo vya habari, kocha mkuu wa Argentina Lionel Scaloni alisema licha kama mnavyojua Martinez alikuwa tatizo la mguu katika mchezo wao ya mwisho Arsenal dhidi ya Manchester United, alikuwa na maumivu na alitolewa kwa tahadhari. Wamefanya uchunguzi na Yuko vizuri kabisa. Martinez hakushiriki kabisa katika kikosi dhidi ya Ecuador, na hii ilisababishwa na wasiwasi kuhusu ikiwa beki huyo angekutana na kipindi kigumu cha kutokuwa uwanjani. Lakini katika chapisho lake la Instagram siku ya Jumapili, beki huyo wakati alipunguza wasiwasi wowote kuhusu hali yake ya kiafya. Bana mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo wako Tafad Rashid, kipenda niite Beki Mtakatifu, na nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Nyuma ya kamera amesimama Manzatis Jo. Bye bye.